Hello, kama kawaida, karibu katika kipindi chetu, na leo kuendelea kudiscuss kuhusu kazi za mchezaji msaidizi wa mchezo wa gofu. Tukiangalia wiki iliyopita tulikuwa tuna discuss swala zima la kazi za mchezaji msaidizi wa mchezaji wa gofu, kazi gani, ana jukumu gani anapokuwa uwanjani, lakini tulidiscuss kuhusiana na ushabiki, ana ushabiki gani. Ila leo tuende tukaangalie kazi yake nyingine ambayo ni kazi ya kuhakikisha begi la gofu lina fimbo na vifaa vyote vinavyohitajika na mchezaji wa gofu. Twende pamoja. Ndugu mtazamaji, kama kawaida nimesema leo tunaenda kuangalia vifaa vyote vinavyohitajika katika begi la gofu ama katika mchezo wa gofu. Hili ndilo begi la gofu kama tunavyoliona hapa, lina fimbo za gofu. Sasa leo tunaenda kuangalia fimbo moja baada ya nyingine, kazi zake, inatumikaje uwanjani. Ila kabla sijaanza, ningependa kukujuza kuwa mchezaji wa gofu kabla ya kuingia uwanjani, mchezaji msaidizi wa gofu ama kedi anatakiwa kuhakikisha begi la gofu lina fimbo zisizozidi 14, nikiwa na maana ya kwamba fimbo za gofu zinatakiwa ziwe kuanzia 14 kushuka chini, aidha zikawa 12, 13, 11 kutokana na fimbo anazozihitaji mchezaji. Kwa nini nasema fimbo zisizidi 14? Fimbo za gofu zinapozidi 14 inampelekea mchezaji kupata penalty anapokuwa uwanjani. Katika raundi zote maybe zimeongozana ni team, mchezaji mmoja akamwona mchezaji mwingine amebeba fimbo zaidi ya 14, basi atapiga penalty viwanja vyote vya nyuma, score zake zikapungua. Kwa hiyo hiyo inakuwa kama ina effect fulani hivi. Twende moja kwa moja kuangalia fimbo zetu hizi za gofu zinazohitajika katika mchezo wa gofu. Fimbo ya kwanza ni hii hapa. Hii fimbo inaitwa driver. Hii driver ni fimbo inayotumika kupiga kwenye t-shirt. T-shirt nikiwa na maana pale mchezo wa gofu unapoanza, ile stand ambayo mchezaji anatakiwa asimame pale, ile eneo inaitwa t-shirt. Kiwanja kimoja baada ya kingine, kile kiwanja cha anapoanza kucheza mchezo kwenye t-shirt anatakiwa atumie fimbo hii. Hii fimbo inaitwa driver. Driver kazi yake kubwa ni kupiga long distance ama umbali mrefu, umbali mkubwa kwenye viwanja virefu. Hii ina uwezo wa kupiga kuanzia mita 290 mpaka 300. Hii fimbo ya pili inaitwa wood. Wood. Kwenye fimbo za wood kuna wood 3, kuna wood 5, kuna wood 7. Hii ni wood 3. Hii nayo inatumika kupigia kwenye tee, pia inatumika kupiga kwenye t-shirt, wakati mwingine inatumika kupiga kwenye second shot. Second shot nikiwa na maana kwanza ya kwamba umeanza kupiga na driver, then unachukua hii wood 3 unapiga kwa second shot. Fimbo ya tatu hii inaitwa rescue. Rescue inatumika kwenye kupiga t-shirt. Na penyewe hii inatumika kupiga kwenye t-shirt kwa inategemea na nguvu za mchezaji. Unajua kwenye mchezo bwana, wachezaji waga wanatofautiana nguvu, unaona? Kwa hiyo hii t-shirt, hii rescue inatumika kupiga kwenye t-shirt na penyewe inategemea na nguvu ya mchezaji mwenyewe. Asilimia kubwa wachezaji wanaopenda kutumia hii t-shirt ni wale wachezaji wa PGA Tour wale. Ya asilimia kubwa anaweza kutumia hii kwenye t-shirt. Ya kudiscover hizi iron. Hii iron inaitwa iron 4. Iron 4 yenyewe pia inatumika kupiga kwenye t-shirt, lakini inategemeana na hali ya hewa ya uwanja. Nikisema hali ya hewa ama hali ya uwanja, nikiwa na maana ya kwamba hali ya hewa kunakuwa kuna umande chini maybe. Kwa hiyo hii mara nyingi watu huwa wanapenda kutumia kwenye t-shirt ama kwenye second shot. Iron 4. Iron 4 next, hii inaitwa iron 5. Iron 5 na yenyewe kama kawaida inatumika kupiga kwenye t-shirt, kwenye viwanja vifupi. Next hii inaitwa iron 6. Iron 6 nayo inatumika kupiga kwenye t-shirt kwa viwanja vifupi, pia inatumika kupiga mipira ya chini, kwa mfano Viwanja vyenye vikwazo vikwazo, nikiwa na maana kwamba viwanja ambavyo vinakuwa vina miti miti, kwa mfano mpira ukapigwa umeangukia chini ya mti, basi iron 6 inaweza kutumika kutoa mpira pale chini ya mti kuupeleka sehemu ambayo mchezaji anaweza akaona ni vizuri akaicheza vizuri huo mpira. Mwisho kabisa nipende kusema kedi kama kedi, unatakiwa uhakikishe mali ya bosi iko katika hali ya usalama. Nikisema mali ya bosi iko katika hali ya usalama ni kuhakikisha kwamba kila kitu ndani ya begi kiko katika hali ya usalama, mipira yote iko katika hali ya usalama, tii ziko katika hali ya usalama, fimbo pamoja na kava za vyuma, mafimbo zinatakiwa ziwe katika hali ya usalama. Nimalize kwa kusema kwamba karibu tena katika kipindi chetu hichi. Ulikuwa nami Viki na kutakia siku njema. Kwa heri.
Golf Tanzania.